Reginald Ndesika kwa taarifa hiyo. Serikali ya Sudan Kusini imeiomba Tanzania kusaidia kutoa mafunzo kwa wataalamu wake hasa wa sekta ya kilimo, afya na kupatiwa walimu wa lugha ya Kiswahili kwa sababu taifa hilo linataka kuanza kufundisha lugha hiyo kwenye shule mbalimbali nchini humo.
Ombi hilo limetolewa na makamu wa kwanza wa rais wa Sudani Kusini Jenerali Taban Deng Gai alipokutana na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan mjini Addis Ababa nchini Ethiopia alipoenda kumwakilisha Rais John Magufuli katika mkutano wa 29 wa Umoja wa Afrika. Tupate taarifa zaidi.
Wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika wanakutana mjini Addis Ababa nchini Ethiopia katika mkutano wa 29 ambapo makamu wa rais Samia Suluhu Hassan amemwakilisha Rais Dr. John Magufuli. Kando ya mkutano huo, makamu wa rais amekutana na makamu wa kwanza wa rais wa Sudani Kusini Jenerali Taban Deng Gai ambaye ameiomba Tanzania kuisaidia katika utoaji mafunzo kwa wataalamu wake. Jenerali Taban Deng ameishukuru Tanzania kwa kuendelea kuiunga mkono Sudani Kusini kupitia jumuiya mbalimbali hususani Jumuiya ya Afrika Mashariki katika juhudi zake za kutafuta amani ya kudumu. Kwa upande wake, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan amehakikishia Sudani Kusini kuwa Tanzania itahakikisha wananchi wanapata huduma bora ikiwemo uimarishaji wa ulinzi na usalama katika taifa hilo. Katika hatua nyingine, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan amefanya mazungumzo na waziri mkuu wa Mauritius Anerood Jugnauth na kutumia sehemu ya mazungumzo hayo kuwakaribisha wawekezaji kutoka taifa hilo kuwekeza katika sekta mbalimbali hapa nchini. Makamu wa rais amesema Tanzania itaendelea kudumisha na kuendeleza uhusiano uliopo kati ya mataifa hayo mawili na Tanzania itaendelea kujifunza kutoka Mauritius, hasa namna ya kuimarisha utalii na namna bora ya kuongeza uzalishaji wa sukari. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Mauritius Anerood Jugnauth amemhakikishia makamu wa rais kuwa taifa hilo litaendelea kushirikiana na Tanzania katika sekta mbalimbali kwa ajili ya maslahi ya wananchi wa nchi hizo mbili. Oscar Urasa, TBC,